Baada ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania uwenyekiti wa tume ya AUC, baadhi ya wabunge wamempa pole japo wakimtaka asije akakubali kuungana na wale ambao wamekuwa wakiipinga serikali.
Kwanza ni kusema Raila Odinga alijaribu sana vile alikuwa amefika kuwania kiti ya chairman wa AU. Amejaribu sana akiwa Mkenya. Kama Mkenya mimi nasema alijaribu sana. Na kitu ya pili niseme pole kwa sababu ya kuanguka, juu hakuna mtu hufurahia akianguka.
Ya kwamba atakaporudi katika nchi hii kuna watu wengi wanamngojea waje wafuruge amani ya Kenya.
Kushindwa kwake kunajia wakati ambao baadhi ya viongozi akiwemo kasisi wa kanisa la AIPCA katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini kudai kuwa kuna waliomfanya Raila kushindwa kwenye uchaguzi.
President Ruto amejaribu sana na amesaidia baba, na isipokuwa tu ni jambo kidogo tu kwa wale watu ambao tunajua wakakutana wakasemezana jambo fulani, tungepita na hiyo kitu, lakini baba tunamwambia bado kuna kazi ya kufanya. Lakini ile jambo ningemsihi kama bishop, unajua watu wengine jana walifurahia na wakasema sasa baba atakuja kusumbua rais, si ilikuwa hivyo? Atakuja kufanya nini? Mimi namsihi kama baba yangu, akija hapa washikane na rais. Sisi kile tunataka katika Kenya yetu ni maendeleo.
Wakiongozwa na mbunge wa Gatundu Kaskazini Elijah Njoroge wamemtaka Raila kuungana na Rais William Ruto hadi mwaka 2027. Ushirikiano ambao wanahoji kuwa siasa za Kenya zitabadilika iwapo Raila atashirikiana na serikali au upande wa upinzani.
Mzee ambaye ameheshimika katika nchi hii ya Kenya aje washikane na rais, sio kwa sababu yetu, lakini kwa sababu ya generations ambazo tumeaminiwa nchi hii, ambao tutawapatia nchi yao, kwa sababu kwao ni hapa, na hatungetaka kupatia watoto wetu nchi ambayo iko na vita. Kwa hivyo ningemuomba former prime minister akirudi Kenya apangane na rais, waanze kuona vile atamsaidia wakamilisha hii mambo ambayo haijakamilika ya tabu up to 27. Tukifika hapo watu wapange mpango wa siasa, wananchi watakuwa hapa.
Kuja hapa washikane na William Ruto waendeleshe nchi hii ya Kenya vile angiongoza Afrika, wakuja waendeleshe tena hapa nchini Kenya. Ile kitu wananchi na sisi viongozi tunaomba ni amani, uongozi wa amani.